Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikhtalafa an-nasu fi as-sufi wa ikhtalafu wa dhannahu al-bahdhu mushtaqan min as-sufi wa lastu amnahu hadha al-isma illa fatan safa fasufiya hatta summiya as-sufi. Mwenyezi Mungu atujalie katika miongoni mwa swafa fasufia hatta summiya as-sufi. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Alhamdulillah, kwa hakika wengi hapa watashangaa kuwa nimesimama mbele yao kuzungumza, na mimi si mzungumzaji wala sijui kuzungumza, bali ni mwanafunzi, lakini natekeleza amri zao na inshallah nataraji dua zao, na pia si adabu kuzungumza mbele ya shekhe langu Ustaz Said, lakini nataraji dua zake na nafahati zake inshallah. Alhamdulillah, tuko katika mahfala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Lengo letu na madhumuni, tunamswalia Mtume Muhammad ili tuweze kupata mahaba yake na ili aweze kukaa katika vifua vyetu na ili tuweze kupata shafaa yake siku ya Kiyama. Na ndo rahma, na hakuna rahma kubwa tuliopewa kama Mtume Muhammad. Ndo katika utaona wanazuoni wanajipendekeza kwa Mtume Muhammad, hawaingii hivi hivi, wanajipendekeza. Ndo kuna ule mshairi akasema, narju minka shafa'atan, tunataraji kutoka kwako shafaa, e Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Akaendelea akasema, man ghairuka ya Taha, ni nani mwingine atakaye tupa hiyo shafaa isipokuwa wewe Taha? Ndio utaona siku zote tunaelezewa na mashehe zetu kwa siku ya Kiyama, manabii wote tutakaowafuata watushufaie watasema nini? Lastu laha, mimi siwezi kuwashufaia, mimi nimefanya kadhaa, mimi nimefanya kadhaa. Ni kiswa maarufu na ni muda mchache tunataka tustafidi kutoka kwa maulama wetu, lakini alhasil manabii wote tutakaowafuata watushufaie watasema hawawezi kutushufaia isipokuwa tutakapokuelekezwa kwa Mtume Muhammad. Ndo atasema ana laha, ana laha, mimi ndo nitakaowashufaia. Kwa hiyo mshairi akasema, ni nani sasa atakayetushufaia isipokuwa wewe Taha? Ya Ahmad ya Rasulullah, e Ahmad, e mtume kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Akaendelea akasema, ya Ahmad ya habibi, e Ahmad, e kipenzi changu, ya Ahyad ya tabibi. Na hii Ahyad kwa tafsiri nyingine tunaambiwa ni mtu ambaye kwamba amenyoka, hana majongo, mambo yake amenyoka. Ya tabibi, e tabibi wangu, mwenye kunipoza maradhi yangu. Na ndio utaona siku zozote ukiona shida, ukiona dhiki, mambo yako hayaendi, lakini kaa chini mswalie Mtume Muhammad, ndio utaona faida yake. Lakini unamswalia Mtume Muhammad, sio leo unamswalia mara kesho unaona hii tatakabali. La, unamswalia Mtume Muhammad kwa insaf, kwa yakini kabisa, na ndio utaona faida yake. Mshairi akaendelea akasema, anta shafiuna, wewe ndio wakutushufaia. Anta umdatuna, wewe ndio kitu ambacho kwamba tunajiandaa nacho. Ndio utaona kina Alimamu Jafar Al-Barzanji na kina Alimamu Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habashi wametokea mahfala kama haya ili tuweze kupata mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ili tuweze kupata shafaa yake siku ya Kiyama. Na ndio kitu ambacho kwamba tunakitarajia kwa wingi, kwa tupate shafaa yake. Na hivi vitu walivyovitunga ukitaka kuviona ni uongo na kuvidharau, basi utapata kibano kama kilichompata mtu fulani katika jiji la Mombasa. Na ustadhi wangu ananisikia hapa. Yule alijaribu kuwafanya hawa watu ambao kwamba wanatufanya sisi tujipendekeze kwa mtume kuwa ni waongo, kikamkuta ambacho kikamkuta, hatuna haja kueleza, wote hapa tumeshuhudia. Mshairi akaendelea akasema, jud lana ya Mustafa, tupe hizo zema ya Mustafa, e Mustafa, e mwenye kuchaguliwa, ya Rasulallah, e mtume kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Ikhwatal iman Islam, huu ndo Mtume Muhammad, inatakiwa tumzingatie ili tuweze kupata mahaba yake na shafaa yake. Ndo utaona vitu ambavyo kwamba havina akili Vilijua na kumtambua huyu ni nani, vitu ambavyo kwamba havina akili. Kwa kumalizia na kisa kimoja, anapokea Alimamu Al-Hakim An-Nasaburi katika Al-Mustadrak ala Sahihaini, anatuelezea anasema, baada ya mtume kufa Madina, basi Madina kukawa hakukaliki. Kwa baadhi ya masahaba zake wanakaa Madina hawamuoni Sayyidina Rasulullah. Basi kila mtu akawa anahama kwenda sehemu yake. Safina ambao kwamba ni maula Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliona ahame kwenda Roma, akafunga safari yake, na safari yake akasafiri kwa jahazi, na kwa bahati mbaya lile jahazi likapinduka katika bahari, na kwa bahati nzuri lile jahazi lilipopinduka kulikuwa kuna karibu na kisiwa. Basi Safina akaweza kusogea ama kuogelea mpaka katika kile kisiwa. Alipofika, tunaelezewa katika hikaya kama hii, Safina alipofika katika kile kisiwa alimuona simba, na simba baada ya kumuona Safina akawa anaenda kwa spidi kali, maana simba ashaona shapata windo langu nyama, ana njaa simba. Na Safina alipomuona simba akamwambia ya Abal Harith. Hii Abal Harith ni katika majina simba. Simba ni mnyama ambao kwamba ana majina zaidi ya 70. Sasa hili Abal Harith ni katika majina ya simba. Anasema ya Abal Haritha, e simba, ana maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, mimi ni kijakazi cha Mtume Muhammad. Angalia simba kama huyu ambao kwamba hana akili alimjua Mtume Muhammad. Pale pale alisimama, na bali si kusimama, aliinamisha kichwa chake chini. Tunapata fundisho gani katika hadithi kama hii? Simba ambao kwamba hana akili alijua na akamtambua Mtume Muhammad. Sisi ndio wenye akili ndio hatutaki kumjua Mtume Muhammad. Na ndio utaona kuna siku kuna mwanamke wa Kiyahudi alitengeneza nyama akampelekea Mtume, na ile nyama alikuwa ameiweka sumu. Basi Mtume Muhammad anataka kula ile sumu, ile nyama. Angalia ile nyama ilisema nini? La ta'kulni fa inni masmumatun. E Mtume, usinile mimi na sumu. Angalia nyama ambayo kwamba ishakatwa, ishapikwa, ishafanywa la kufanywa, lakini imemjua Mtume Muhammad. Imemjua Mtume Muhammad, vitu ambavyo kwamba havina akili vilimjua Mtume Muhammad. Na utaona lile jua lile, kama leo tumeamka na jua kali kidogo, lile jua lilivyokuwa kali likikumulika wewe ambacho kwamba hauna kivuli, au kikimulika gari, basi kile gari itatoa kivuli, ama kikumulika wewe ukitembea utaona kivuli chako. Lakini lile jua lilivyomulika Mtume likawa Mtume hatoi kivuli, kwa sababu Mtume nuru yake ni kushinda jua. Ama kuna mtu hapa anapinga kwamba Mtume nuru yake kuzidi inazidi jua? Kama kunaye asimame basi hapo. Kwa hivyo ndio utaona vitu ambavyo kwamba havina akili vilimjua Mtume. Je, sisi wenye akili natakiwa tumzingatie kiasi gani? Fama balukum ashabul qulub. Je, nyie wenye nyoyo mnatakiwa mumzingatie mtu kama huyu kiasi gani? Leo tukisikia wanataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahin alsunil arabia, tunaona ni ajabu kwamba mimba Mtume ilivyoingia wanyama walizungumza, mpaka inafikia wakati tunatupa vitabu vya wanazuoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.